Anakitaka. Kwa hiyo uende mbele za Mungu kuomba ukiwa umetega sikio sana kutaka kusikia Mungu anasema kitu gani, sababu maelekezo yote yamefungwa pale ambapo Mungu anataka watu wake wayasikie na wayaelewe. Wakisha kuyaelewa wayatekeleze. Wakisha kuyaelewa wayatekeleze, kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Kwa hiyo kama ni Mungu aliye karibu na si Mungu aliye mbali, ana mpango wa kutusaidia kila mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake. Na kwa hiyo anachokitafuta ndani sana ya mioyo ya watu ni wao kutaka kusikia kutoka kwake ili awasaidie mahali ambapo wanamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna ugumu kwa Mungu. Ugumu haupo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Angalia kile kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Angalia jambo pale. Maandiko anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Nilitaka uone yale maneno, maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anaitafuta ndani ya mioyo ya watu ili waombe jinsi ipasavyo. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Ni mpaka tuende mbele za Mungu, Roho Mtakatifu atusaidie ili tuombe jinsi ipasavyo. Kwa hiyo sisi kama sisi hatuna uwezo wa kuomba jinsi ipasavyo. Ni mpaka tupate msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuomba jinsi itupasavyo. Na kwa sababu hiyo yeye anayaleta yale maelekezo ndani ya mioyo yetu. Akiyaleta ndani ya mioyo yetu, anategemea sisi tutaomba jinsi ambavyo ameyaleta yale mawazo ndani ya mioyo yetu kulingana na Mungu anavyotaka, ili tuombe jinsi ipasavyo. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo, kila tatizo lina maelekezo yake namna ya kuvuka, lina maelekezo yake namna ya kutatua. Hawezi ukakopi suluhisho ambalo alilitumia mtu fulani kuvuka na wewe ukalitumia hilo hilo kuvuka. Ni mpaka umepata msaada wa Mungu kukusaidia. Unaweza ukakopi sawa, vitu vingine vinaweza vikatokea, lakini kuna mahali mengine na mahali pengine ambapo hauwezi ukapata msaada ambao Mungu anautaka. Ni mpaka umeenda kwake akusaidie uone na uombe jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndo penye shida kubwa sana, kwa sababu wasomaji wa Biblia wanafahamu yale matukio mawili ya wana wa Israeli kuvuka katika bahari ile ya Shamu na walipokuwa wanavuka ule mto Yordani. Bahari ya Shamu walikuwa chini ya Musa, mto Yordani walikuwa chini ya Yoshua. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize. Wakati wanavuka bahari ya Shamu, kuna maelekezo ambayo Mungu alimpa Musa waweze kutumia kuvuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alimwambia Musa anyoshe fimbo yake juu, maji yakagawanyika. Bwana asifiwe. Kwa upande wa Yoshua alimwambia makuhani watangulie mbele wakanyage yale maji, watakapoyakanyaga yale maji, maji yatagawanyika. Umewahi kuwaza angekopi njia ambayo Musa aliitumia na yeye aitumie hiyo hiyo, asingevuka. Mungu alikuwa ni yule yule ambaye aliwatoa Misri akagawanyisha ile bahari ya Shamu ikagawanyika kwa mkono wa Musa tu kunyosha juu, bahari likatika. Lakini upande wa Yoshua Mungu alimwambia makuhani watangulie mbele wakanyage yale maji, watakapoyakanyaga yale maji bahari itakatika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni yule yule, mazingira ni yale yale, lakini njia za kuwafanikisha zilikuwa njia mbili tofauti. Na ndiyo maana unahitaji msaada wa Mungu sana, na unahitaji uwe na ushirika mkubwa na Roho Mtakatifu kukusaidia wapi ufanye, wapi ukanyage, kitu gani ufanye ili uweze kuvuka, kwa sababu maisha huwezi ukakopi maisha halafu ukafanikiwa vile Mungu anataka. Ni mpaka uende mbele za Mungu usikie kitu gani anakisema kwa ajili ya maisha yako, ili uweze kuvuka kwa njia rahisi mahali pagumu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio kitu ambacho unahitaji kujua. Hicho hicho. Mwaka jana nilienda Kigoma, mwishoni nilikuwa na semina. Wakati nimeanza tu, alikuwa amekuja mama mmoja, mume wake alikuwa na shida. Wakati nimeanza tu siku ya Jumapili, Jumatatu wakamleta mume wake. Mume wake alikuwa amefungwa kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 12, 11 kama sikosei. Amefungwa, njia yake ya haja ndogo imeziba. Kwa hiyo walikuwa wamemfungia mpira, anatumia mpira kwa ajili ya haja ndogo tangu 2011 mpaka mwaka jana. Kwa hiyo wakati ananitafuta sikuwa na namna ya kumwombea kwa sababu amekuja na mpira huko hapa. Unajua kuna maombi mengine wanaweza kuletea mtu na mapepo, unatamka tu kwa jina la Yesu ondoka. Kuna vitu vingine unahitaji kurudi kwa Mungu akupe maelekezo kwanza. Bwana asifiwe. Sababu amenieleza, nimeenda hospitali imeshindikana, nimeenda kwa watumishi wengi wameniombea, wengine sasa kiwakutajia na majina yao unapata shida kidogo. Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia ninaomba niende kuomba nitakuletea majibu. Nimeenda jioni nikawa na lile jambo, nikaendelea kumuomba Mungu sana. Usiku nikaota ndoto. Nikaona yule baba amekuja, yeye na mke wake wako mbele yangu. Halafu nimesimama na wao. Nikaona nimemwekea mkono tumboni yule baba. Ile ndoto ikakatika. Nikajua tayari imeisha. Kesho yake nikafanya vile vile ambavyo nimeota kwenye ndoto. Nikamwekea mkono pale pale ambapo niliona nimemwekea mkono. Unajua kilichotokea usiku ule ule? Alafu nilichotamka tu, sema Mungu, ninashukuru kwa maelekezo ulionipa, katika jina la Yesu ninatamka afunguliwe sasa, njia yake ifunguliwe ikae kama kawaida, katika jina la Yesu, amen. Nikamaliza. Usiku ule ule njia ikazibuka. Lakini amekaa nayo kwa muda mrefu tangu mwaka 2011. Umewahi kufikiria? Tangu 2011. Na saa nyingine sasa nakueleza, nimepita kwa watumishi wengi wameniombea. Okay, ni kweli wamemwombea, lakini kuna namna ambayo unahitaji tu maelekezo kidogo tu, basi umevuka. Hauhitaji kutumia nguvu sana, no. Maelekezo. Ukishakuwa na uhakika wa mahali ambapo unapaswa kukanyaga, unakanyaga pale pale ambapo Mungu anakutazamisha. Pale pale ambapo Mungu anakutazamisha. Kwa sababu hakuna jambo lolote gumu kwa Mungu, halipo. Ni vile hatujui ya kwamba mawazo ya Mungu si mawazo yetu na njia za Mungu sio njia zetu. Kwa hiyo Mungu anapokutazamisha wazo fulani, anapokutazamisha jambo fulani, lazima ujifunze kwenda mbele zake akutazamishe. Unaombaje sasa? Kwenye mazingira uliopo unaombaje? Unavukaje?
Ni hali ngumu ya kimaisha, unaombaje? Unavukaje? Akutazamishe kitu gani ufanye ambacho ukifanya utapata faida kubwa. Ni mahali ambapo umekwama, unaenda mbele za Mungu. Mungu, hii shida nimekaa nayo muda mrefu, nimechoka, nahitaji unisaidie, sielewi ninaombaje, sijui ninavukaje, sijui ninaenda kwa nani aniombee, lakini ninachojua ninakuhitaji wewe, nivuke mahali hapa. Mungu anakusaidia kulingana na nia ambayo umeiweka ndani, akajua kabisa ya kwamba umekosa njia ya kukanyaga, anakuja anakusaidia sana na unavuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwaka jana nilikuja kumsaidia Mwalimu Mkumbo semina, nilikuja kumpokea mwishoni. Alikuwa na ratiba Dar es Salaam, kwa hiyo nikaja kumpokea. Nilimpokea siku ilikuwa ya Jumamosi nadhani. Yeye aliyomaliza Ijumaa jioni, Jumamosi nikampokea. Alafu Jumapili tukamalizia ibadani. Jumamosi hiyo hiyo kuna mama alinipigia simu. Yeye alikuwa na shida ya kansa ya shingo ya kizazi. Na ananiambia nimeenda Nairobi, nimekaa mwaka mzima hospitali, nimetibiwa, sijapata majibu. Hali ni mbaya. Yule mama analia, anaambia nimefika mahali nimemwambia Mungu bora niondoke. Unajua mtu akikwambia bora niondoke, unajua maana yake amefika mahali pagumu sana, amekata tamaa. Nikamwambia njoo kesho kanisani. Maana nilisikia mzigo mkubwa, huzuni kubwa ndani ya moyo wangu. Unajua huzuni kubwa sana mpaka natembea barabarani machozi yananitoka. Ni siku ya Ijumaa, ya Alhamis, ya Jumamosi, sorry. Jumamosi, Jumapili akaja kanisani. Alipokuja kanisani ibada imeisha, akamwambia twende ofisini. Tukaenda ofisini. Nimemtazama hivi yule mama, machozi yanatiririka. Bado binti mdogo. Ana mtoto mmoja tu mdogo. Amekaa na hiyo kansa zaidi ya miaka 3. Anasema nimefika mahali nimechoka kuishi, bora nife. Bora nife. Nikamwambia mpaka hapo umeshakosea. Mpaka hapo umeshakosea. Mungu anakusaidiaje sasa? Tukaanza kwenda mbele za Mungu kwa toba sana. Kwa toba. Nimeomba naye yule mama, machozi yanatiririka, yani yanatiririka, ninaendelea kumwombea, namtazama na yeye analia tu. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti cha mchungaji, nikatoka kwenye kile kiti nikapiga magoti nikamwombea zaidi ya dakika 20. Nikarudi kukaa kwenye kiti. Nimekaa kwenye kiti, Roho Mtakatifu akaniambia nenda muombee tena. Nikatoka kwenye kiti nikaenda nikamwombea tena kama dakika 10 zingine. Alafu akaniambia Roho Mtakatifu, mwambie amepona. Hivyo hivyo, very clear. Unajua unahitaji uhakika mkubwa kumwambia umepona. Kwa sababu akienda kesho akaambiwa hajapona, mtumishi mwongo. Na watu wengi sana wanaogopa sana lile neno kwamba mtumishi mwongo. No, we sema tu kile ambacho unasikia moyoni. Nikamwambia yule mama, Mungu amekuponya, umepona. Hakuamini. Jumatatu yake alienda Nairobi kufanya check up. Ameenda Nairobi kufanya check up, wanamwambia hatuoni aina ya ugonjwa wowote ndani yako. Haupo. Lakini amekaa na kansa miaka 3. Na saa nyingine sasa tunafika mahali ambapo tunakata tamaa, tunaacha kuomba. Umeombea jambo siku moja, umeombea jambo mwaka mmoja, umeombea jambo miaka 2, ndani kunatokea hali ya kukata tamaa, unachoka. Maandiko yanasema moto utatunzwa kwenye madhabahu usizimike. Unatunzwa muda wote, unatunzwa muda wote, unaomba, unaomba mara kwa mara. Haijalishi hali ni mbaya kiasi gani, usikate tamaa mbele za Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, endelea kuomba, wala usikate tamaa. Na ndani ya moyo wako uombe ukiwa na uhakika kwamba Mungu anasikia ninapoomba.
Unajua shida inatokea pale ambapo ndani ya mioyo yetu tumechoka, tumekata tamaa, tumeona hili jambo haliwezekani tena. Unaweza ukapanga hata na watumishi ambao walikuombea, ukawapanga kwa viwango vyao vya kibinadamu unavyoona, lakini msaada wa Mungu huwezi kujua utatokea wapi. Ndio maana usidharau mtu yeyote yule, kwa sababu hujui majibu yako yatatokea wapi. Hujui majibu yako yatatokea wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni neema ya Mungu peke yake kukusaidia. Ukijua kabisa ya kwamba hakuna jambo gumu kwa Mungu, halipo. Yaani ukaenda mbele za Mungu ukiwa na hiyo mentality ndani ya moyo wako na ukaenda mbele zake ndani ya moyo wako. Ndio maana katika kile kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 maandiko anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena, hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya Bwana? Alikuwa anawatazamisha ndani ya mioyo yao. Wanawaza nini juu ya Mungu? Wanawaza nini? Asubuhi, mchana, jioni, wanawaza nini? Wanawaza matatizo yao, wanawaza madeni yao, wanawaza familia zao, au wanamwaza Mungu aliye hai? Ndio maana alisema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atabadilisha, atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Huku ndani unawaza nini? Sasa ingine mtu anakuja kanisani Jumapili, huku ndani ana mzigo mkubwa, anawaza mambo mengi, ana stress nyingi sana. Changanya za kanisani, changanya za kwenye taasisi anayofanyia kazi, changanya na maeneo mengi sana sana. Changanya na za nyumbani, changanya na changamoto za kwenye vikundi vyake vya maombi nyingi nyingi sana, zote amezibeba. Moyo wa mwanadamu haujaumbiwa kubeba chochote kile kizito ndani. Moyo wa mwanadamu umeumbiwa kubeba neno la Mungu peke yake. Ukibeba kitu chochote unaumia. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiyabeba huku ndani unaumia. Ukibeba, ukitarajia vitu fulani kutoka kwa watu, kutoka kwa Mungu, na muda ukapita hujapata hicho kitu, moyo unaumia. Kwa nini? Zile expectation uliziweka ndani ya moyo wako. Ndio maana maandiko anasema kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo huugua, moyo huchoka. Unatembea umechoka, unatembea umekata tamaa, unatembea hauna tumaini tena la maisha, unatembea umechoka kimaisha. Hata lile tumaini ndani ya moyo wako halipo. Watu wengi wamepoteza miujiza yao, wamepoteza uponyaji wao, kwa sababu huku ndani kuna vitu wamevibeba, au pasi kubeba chochote kile, au pasi kubeba chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kusimama tupate nafasi ya kuomba. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi inyauke, ona upenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona upenda, nakupenda Yesu,
Na kupenda,
nakupenda,
na kupenda
nakupenda, mnyunyizi wangu, ona
mnyunyizi wangu, ona Nakupenda,
Nakupenda, nakupenda,
nakupenda,
mnyunyizi
mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
wangu, oh, nakupenda. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana, nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba neema yako tena. Mahali nimepita, mazingira nimepita, hali nimepita, moyo wangu ulipata shida. Ninaomba tena, mara nyingine tena, nikuwaze wewe, nikufikiri wewe, nikutazame wewe, nisaidie Bwana. Moyo wangu usibebe chochote kigumu, bali tukutwishe wewe fadhaa zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unipiganie katika jina la Yesu.
Nisaidie, ninaomba unipiganie katika jina la Yesu.
Nilichoka, nikakata tamaa kwa sababu ya mazingira, lakini kwako yote yanawezekana.
Nilichoka nikakata tamaa kwa sababu ya
Kwako halipo lolote lililo gumu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
lililo gumu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, endelea kwenda mbele za Bwana. Hebu msemeshe Bwana kwenye maeneo yoyote ambayo unafikiri ni magumu, katika jina la Yesu. Tuma damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye maeneo yote ambayo unahitaji msaada wake, katika jina la Yesu. Kwake hakuna neno gumu lolote ambalo linaweza kumshinda, katika jina la Yesu. E Bwana, angalia asubuhi ya leo, angalia asubuhi ya leo Bwana, watu wako tunaleta neema shida zetu, tunaleta mahangaiko yetu mbele yako katika jina la Yesu. Ninatuma damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu pale kazini kwako, pale kwenye huduma yako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Yes.
Bwana, ninatuma damu yako. E Yesu, napeleka damu yako, napeleka damu yako kila maeneo yoyote yenye ugumu wa aina yoyote. Bwana ingilia kati, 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 kila ugumu, kila tabu, toweka, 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 achia maisha yetu.
Yes.
Napeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Hakuna ugumu wowote unayomshinda Bwana, hakuna ugumu wowote utakayomshinda Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina nguvu, ina nguvu ya kuharibu kila uharibifu wowote, ya kuondoa kila ugumu wowote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inatuma damu ya Yesu, inatuma damu ya Yesu, inatuma damu ya Yesu. Kila nguvu za giza zilizotuma kwako hazitafanikiwa. Jizungushie damu ya Yesu, nazungusha damu ya Yesu, nazungusha damu ya Yesu. E Bwana, damu yako, damu yako ikapite, ikapite, ikapite kwenye ugumu wote. Damu yako Bwana ingilia kati. Angalia, kwa kupigwa kwako sisi tumewekwa huru, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Masaya ropoko ribashanda rapasaka lakatapa yenteke ribashanda pashikirianda rapayanda masata ropoko sikirianda kapa ya masaya lemeketepa yanta ya masaka. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, chochote kile ambacho kimesimama mbele yako kama ukuta, kimekuondolea amani, kimekuondolea furaha, katika jina la Yesu aliye hai, toweka, Toeka, toeka kwa jina la Yesu. Lapa ya masata lepa shatapa kanta ya manda lepekeseketepa. Inawezekana umeomba muda mrefu na umekata tamaa. Ninasema mbele za Bwana, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Usiliachie njiani, usiliachie njiani. Lipeleke mbele za Bwana, lipeleke mbele za Bwana. Usinyamaze kimya kabisa. Ndio wakati ambao Mungu anataka upate sauti yako mbele zake. Ni wakati ambao haupasi kulala, ni wakati ambao haupasi kunyamaza, ni wakati ambao unapaswa kuendelea kuomba. Lapa ya masata lemente pa ya masaya. Yesu anasema ombeni bila kukata tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Lapa ya masata ropo rabasaya tamasi.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. Ukiwa kwenye hali ya maombi, shika na sadaka, shika na sadaka yako na isemeshe leo katika jina la Yesu. Angalia Bwana mbele zako tukiwa tumeshika na sadaka Bwana mikononi katika jina la Yesu. Yako mambo tumeyaleta madhabahuni kwako asubuhi ya leo, yako mambo tumeyaleta mbele zako asubuhi ya leo. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, yale magumu tunayopitia, ingilia kati Bwana. Nasi tumesogea mbele zako tukiwa tumeshika na sadaka zetu Bwana, ingilia kati Bwana, ijulikane huko Mungu, ijulikane hivi leo, ujulikane huko Mungu, ujulikane Bwana, ujulikane Bwana, huko Mungu uliye hai tunayekutumikia mahali hapa, ujulikane Bwana, ujulikane Bwana, ujulikane Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Angalia Bwana, tunaikabidhi Jumatatu, tunaikabidhi Jumatatu ikawe ni siku ya mafanikio, ikawe ni siku ya ushindi katika jina la Yesu. Hii siku ya leo Bwana, wewe ukatutangulie, wewe ukatuonekanie, pasiwepo magumu yoyote, pasiwepo tabu yoyote Baba, malaika zako wakatutangulie siku hii ya Jumatatu na masaa yake yote na madakika yake yote tunayakabidhi kwako. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba neema yako, tunaomba Bwana, tembea nasi, tembea nasi siku yote, tembea nasi, kila mitego, kila mitego, mitego ya adui isitupate, kila mitego, mitego ya adui isitupate. Ninatengua kila mitego yoyote ya adui isiwe sehemu yetu, isitupate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe Bwana uonekane, na wiki hii yote Bwana ikawe ni wiki ya ushindi, ikawe ni wiki ya mafanikio. Ninapeleka damu ya Yesu kwa siku zote za wiki hii Bwana, tangulia Bwana, tangulia Bwana, siku zote za wiki hii Bwana, tunakabidhi mkononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Saribashanda maseke roporabasaka pantaya mandara makorobosika lentere bakanto korabasata. E Mungu liye hai, sadaka zimebeba mioyo yetu, zimebeba mioyo yetu, zimebeba mioyo yetu mahali pagumu, mahali ambapo moyo e Bwana na maneno yetu hayawezi yakatamka. Sadaka zinatamka mbele zako, sadaka zinanena mbele zako. La paya masaya mentere bashanda mantaya mandarabasata lepaya masaya mando roporibasaya mantaya masata ropokoribashanda. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Basi karibu tuwe sadaka yako mbele za Bwana. Karibu tuwe sadaka yako mbele za Bwana.
Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Hakika wewe ni kimbilio letu na msaada wetu. Tunaomba Bwana ukatutangulie, ukatushindie kwenye magumu yote. Angalia sasa hii Bwana, tumeleta sadaka hizi na sadaka hizi kafanyike kati ya agano kati yetu sisi na wewe Bwana. Bariki vyanzo vyetu vya mapato, bariki siku yetu ya leo. Sadaka hizi zikanene kwenye madhabahu yako, sadaka hizi zikafanyike ulinzi, sadaka hizi zikafanyike mafanikio, sadaka hizi zikafanyike kuinuliwa kwetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, watoto wako wanapotoka asubuhi ya leo mahali hapa, nami naombea katika jina la Yesu, ukawabariki wanapotoka na wanapoingia, ukawalinde wakati wa mchana na wakati wa usiku, ukawalinde na mabaya yote, ukawalinde na hatari zote za njiani, jua lisiwapige wakati wa mchana wala mwezi wakati wa usiku. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi asanteni sana, tumefika mwisho. Basi tuwakaribishe mchana, tutakuwa na mwalimu, na jioni kwenye vipindi vile vya utukufu wa jioni tutakuwa naye. Basi muwe na siku njema, na wakati huo unaohitaji maombi ya madhabahuni, karibuni pia. Kama wako wanahitaji maombi ya madhabahuni, tunawakaribisha pia.